Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Inshallah tutakuwa na wenye kumalizia masaila ambazo kwamba zinafungamana na i'tikaf katika halqa hii ya mwisho. Inshallah tulikuwa tumeahidi kwamba tutaangazia hiyo siku ambayo kwamba mtu amemwingilia mke wake kusudi katika 10 ya mwisho wa Ramadhan na yuko kwenye i'tikaf. Tukasema kwamba itabatilika siku hiyo i'tikaf, itabatilika hiyo i'tikaf na ataweza kulipisha baada ya Ramadhan, bimaana atafanya hiyo i'tikaf 10 ya kwanza ya Shawwal. Atafanya i'tikaf katika 10 ya kwanza ya Shawwal ilivyokuja katika athar, imekuja katika hadithi ya Rasul alayhi salatu wasalam katika riwaya ya Bukhari, anasema al-ashru al-awwal min Shawwal. Hiyo ndio wakati ambao kwamba mtu atafaa kulipisha kama alikuwa na nia, ameitia nia ya kufanya itikaf, basi akiwa atamwingilia mke wake katikati ya hizo masiku 10 kwa kusudi, basi itampasa kulipisha. Na hii ni dalili ya kuwa inatuonyesha kwamba anawafil almu'tada idha fatat tuqda, zile nawafil ambazo kwamba mtu amezoea kuzifanya, yani ni ambazo amezoea kuzifanya, mfano mtu kusali salatu alfajri kabla salatu raka mbili ya fajri kabla ya sala ya jamaa, akiwa ni mtu amezoea kuifanya hiyo maisha yake, endapo atakosa hiyo basi atailipisha. Sawia na hii ibada ya itikaf, endapo mtu atakuwa ameweka nia na anaifanya akatokea kuivunja, itavunjika hiyo itikaf yake na atalipisha baada ya Ramadhani kuondoka, bimaana katika 10 ya Shawwal ya kwanza ndio itakuwa ni wakati wake wa kulipisha. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.